Kwanza nitumie fursa hii kuwakaribisha sana TBC. Naamini sio kila mara tunapata fursa ya kuja katika shirika letu la utangazaji la taifa. Karibuni sana hapa TBC, mjisikie mko nyumbani. Lakini la muhimu ambalo tumewaiteni hapa leo ni kuwataka mtusaidie kuujulisha umma kwamba Shirika la Utangazaji Tanzania TBC na vyombo vyake kama vile television, redio na vile vya mtandaoni limenunua haki za kurusha matangazo ya michuano ya kombe la FIFA ambayo yanafanyika Qatar. Kombe la Dunia ambayo yanafanyika Qatar mwaka huu kuanzia tarehe 20 Novemba hadi tarehe 18 Disemba. Na haikuwa kazi rahisi kwa sababu ulikuwa ni mchuano kweli kweli kuweza kununua haki hizo. TBC tumefanikiwa kuzipata na kwa sababu sisi tuna wafikia Watanzania wengi zaidi kuliko chombo kingine chochote, basi hilo litakuwa ni jambo jema kwa Tanzania. La pili ni kwamba tutarusha mechi 28 ambazo zitatangazwa katika television. Lakini tutarusha mechi 54 ambazo zitatangazwa, 64 ambazo zitatangazwa katika redio. Na zile 28 za television TBC1 zitaruka pia hata kwenye mitandao yetu, vyombo vyetu vya mitandaoni. Na tukumbuke kwamba TBC imekuwa ikipata au ikinunua haki za kurusha matangazo haya ya kombe la Dunia mfululizo. 2010 TBC ilipata, ilirusha mechi za kombe la Dunia. 2014 TBC ilipata, ilirusha mechi hizo. 2018 TBC ilipata, ilirusha mechi hizo, na mwaka huu TBC inarusha. Kwa mantikio basi, TBC ina uzoefu mkubwa wa kuweza kufanya jambo hilo, iwe ni kwa vifaa au kwa watangazaji. Na maboresho yamefanyika makubwa sana kiasi kwamba tunaamini kabisa kwa mwaka huu tutakuwa na mechi bora kabisa. Tutaonyesha Watanzania mechi bora kabisa kwa ubora. Na tuna vipindi vimeanzishwa, wanaofuatilia nafikiri watakuwa wameviona, vipindi ambavyo masuala mbalimbali ya mechi yatakuwa yanajadiliwa. Kuna kipindi kinaitwa Gozi Qatar ambacho kinaruka katika television ya TBC1, nafikiri mmeshaanza kuona. Kuna kipindi kinaitwa Kiota ambacho kitaruka kwenye TBC Taifa na TBC FM, na vyote hivyo kwa ajili ya kuhamasisha amsha amsha ya kombe la Dunia. Na niseme tu kwamba TBC tunakaribisha sana wadau. Tayari wameshaanza kujitokeza baada ya kubaini kwamba baada ya kunusa kujua kwamba tutarusha, wadhamini wameshaanza kujitokeza, lakini tuna wataarifu na wengine kwamba wajitokeze mapema kabla fursa hazijaisha, ili wadhamini urushaji wa matangazo haya, na kwa kufanya hivyo na wao watangaze biashara zao. Na mwisho, kwenye matangazo haya ya kombe la Dunia, TBC kauli mbiu yetu ambayo tunaenda nayo katika mechi hizi ni mbungi nyumbani bure. Mbungi nyumbani bure. Au labda nimpe Aisha, anaweza akajua namna ya kuiweka vizuri zaidi.
Mkurugenzi mkuu wa Shirika la Utangazaji Tanzania Dr. Ayubu Rioba Chacha, sisi tunasema TBC mbungi nyumbani bure.
Nafikiri mmeelewa ni kwa nini ilibidi nimpe Aisha. Kwa hiyo hiyo ndo kauli mbiu yetu, na nawashukuru sana sana waandishi wa habari kwa kufika, na naamini kwamba mtatusaidia kufikisha ujumbe huu Kwa Watanzania wengine wafahamu kwamba TBC chombo chao cha taifa kitawaletea furaha ya mechi za kombe la dunia kule Qatar. Nawashukuru sana.
Asante mkurugenzi mkuu. Ndugu waandishi wa habari, kuhusu hilo swali la kwamba je, mechi 28 tunazichaguaje au wamechagua vipi kutupatia hizo? Hivi karibuni nilihudhuria mkutano wa FIFA huko Togo. Na vyote mkutano huu ulikuwa unahusu uchambuzi wa ni namna gani vile vyombo ambavyo tumepata mechi 28 na mambo mengine. Na swali hili pia tuliuliza huko. Ni kwamba ninavyosemekana ndivyo utaratibu wa FIFA walivyofanya, wamegawanya hizi haki. Kuna haki za private, kwa mfano DStv wale ni private, na hizi mechi 28 ni kwa ajili ya sio Tanzania tu, public media zote, vyombo vya habari vya umma vya Afrika vyote ndio wamewapa free to air media mechi 28. Na sababu walisema bei tulizolipa sisi tumepunguziwa sana kutokana na sisi ni vyombo vya umma. Vyombo vya umma hatuna hela sana kama vyombo vya binafsi. Kwa hiyo vyombo binafsi utakuta wana mechi tofauti na vyombo hivi, na bei zake pia wamelipia hizi haki kwa bei tofauti na vyombo vya umma. Ndio criteria waliotumia.
Mechi hizi zina umuhimu wa pekee kwa watazamaji wetu, na kama taasisi tuna uzoefu wa kujua ni kitu gani kifanyike kuhakikisha kwamba taarifa zitaendelea aridhia. Tunaweza tukaadjust muda wa kuzirusha, lakini mechi pia ziendelee kama zilivyopangwa.
Niongezee hapo, swali hili pia niliuliza huko kwa mkutano wa FIFA kwamba sisi ni chombo cha umma. Kuna wakati mwingine itatokea kuna ratiba inagongana na wakati wa mechi, haswa kwenye matukio muhimu ya kitaifa. Unaweza kukuta muda huo labda kuna tukio ambalo ni la rais anahutubia taifa, tutafanyaje? Je, hizi haki tumepata kwa ajili ya TBC1, lakini pia tuna TBC2. Je, tutaruhusiwa muda huo kuhamishia mechi kwenye TBC2? Walisema haina shida, ili mradi tuwasiliane nao mapema. Kwa hiyo sisi tunataka kuhakikisha hakuna mtu atakaye miss, atakayekosa kuangalia mechi hata kama kuna tukio muhimu la kitaifa. Asante.
Na kuongezea tena katika hilo ni kwamba tutajitahidi kuhakikisha tunatoa taarifa kwa umma kila wakati, kuhakikisha kwamba hawakosi kufahamu muda, na kama tumehamia kwenye channel nyingine tunahakikisha mapema kabisa umma unafahamu. Kwa hiyo baada ya hapo niwashukuru sana kwa kuja.
Mkuu wa Chuo cha Afya St. David College kilichopo Kimara jijini Dar es Salaam anawatangazia wale wote waliokosa nafasi ya kujiunga na kozi za afya kwamba nafasi bado zipo. Chuo kinatoa kozi ya udaktari clinical medicine kwa vigezo vya alama D na kuendelea katika masomo ya fizikia, kemia na biolojia. Kozi ya ufamasia kwa vigezo vya alama D na kuendelea katika masomo ya kemia na biolojia, na kozi ya ustawi wa jamii kwa vigezo vya alama D na kuendelea. Ada yetu ni nafuu sana na inalipwa kwa awamu. Hostel zinapatikana. Tunawakumbusha wale wote waliochaguliwa kuwahi kuripoti mapema chuoni. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kupitia 0688 941967 au 0748 489322.